Kutoka jamii ya wafugaji kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa wameanzisha mpango wa kuwatumia vijana walioacha wizi wa mifugo kama mabalozi wa amani. Hatua hii imechukuliwa baada ya visa vya utovu wa usalama kukithiri katika siku za hivi majuzi na kusababisha maafa katika kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet.
Ni wazee kutoka jamii za Wapokot, Waturkana, Wamarakwet na Wasamburu.
Konyara.
Baadhi yao walishiriki katika wizi wa mifugo kisha kuasi mila hiyo potovu. Sasa ni mabalozi wa amani. Wamefika hapa katika eneo la Orwa, kaunti ya Pokot Magharibi. Nia kuu ni kujiunga na asasi za usalama, kuwa miongoni mwa wanaotoa suluhu kwa changamoto ya wizi wa mifugo. Na hapa wanawalenga vijana walioasi mila hiyo potovu.
Tumeamua tena hapa kwamba tutaform committee ya nyasi, grazing committee, ambao sehemu moja ama kijiji moja kikosewa na nyasi katika sehemu yao, wanaenda katika kijiji ya karibu, kama nyasi iko hapo, watauliza wale wasee hapo, wataongea.
Ili kuhamasisha hao vijana kwamba mambo haya ambayo tumekubaliana kwamba tutatekeleza, na tumekubaliana kwamba tutafungua mabarabara, hakuna tena ambushes na kuongoja watu kwa barabara.
Wanasema tangu uvamizi wa wizi wa mifugo katika eneo la Kerio, ambapo watu 7 walipoteza maisha yao wiki iliyopita, wamekuwa wakitafakari mbinu za kupata suluhu ya kudumu. Juhudi zao za kuhubiri amani zikionekana kuzaa matunda na kuzima uwezekano wa kulipiza kisasi.
Sisi imepika hapa kila mahali, mpaka Koloa, mpaka Kataru, mpaka anikoponokulo Kamela, kutafuta amani watu 60.
Jamii hizo sasa zikitakiwa kuendeleza jitihada hizo ili kuondoa uhasama baina yao na kuipa serikali nafasi ya kutekeleza miradi ya maendeleo katika eneo hilo la ufugaji.
Sauti ya risasi isisikike tena, ati bunduki inalia tu, hata ile ajali ati imelipuka, lazima tuulize huyo ni nani amekuja na sauti, ikwame.
Magavana wa kaunti za Pokot Magharibi, Elgeyo Marakwet, Turkana, Samburu na Baringo wakiahidi kushirikiana na wazee hao ili kuwafikia ndoto yao ya amani katika maeneo hayo yaliyosalia nyuma kimaendeleo.
Ya kwamba tuliamua kauli moja kama viongozi wenu, mahali amani iko, mahali amani inatafutwa, tunawachana na tabia ya siasa, tunawacha siasa mbali na tunawacha ukabila mbali, na tunaenda kuangukia mahali amani iko.
Tunataka amani kwa sababu tumeachwa nyuma kimaendeleo, kimasomo na kila kitu. Ni wakati wetu sasa kuweka amani.
Ndio barabara ambayo wenyewe wanaamini kuwa ilikuwa mapito ya wezi wa mifugo, lakini baada ya mkutano huu wa amani, wenyewe wanaamini kuwa itakuwa njia ya kuelekea katika miradi ya maendeleo. Collins Shitiabai.